Inanunuliwa kwa nini? Kuna gharama. Mwambie jirani yake gharama, mwambie jirani gharama ya kununua kipawa cha Roho ni kiu na njaa. Full stop. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo haya masuke saba yana njaa, yanayala masuke saba yaliyonenepa. Hao ng'ombe saba wana njaa, wanawala hao ng'ombe saba walionona. Najiuliza, nguvu ya kuweza kuwala ng'ombe saba walionona na wako tafu hadi kuwaua hadi kuwatafuna wameitoa wapi? Nguvu kumbe ni njaa. Nguvu kumbe ni kiu. Aha, I'm talking to somebody right there. Bwana Yesu asifiwe. Na Yesu anasema hao wenye njaa watakula tu, watashiba tu. Ukiwa na njaa ndugu yangu, mtu hawezi, yaani ukiwa na njaa unakuwa kama chizi. Ukiwa na kiu, hata ukikuta maji yenye matope yako pale, ng'ombe wanakula wanajisaidia, na wewe unaenda pale unakunywa. Sababu una njaa na una kiu. Ng'ombe saba najua waliwadharau ng'ombe wale saba waliokonda. Walipowaona wakasema hivi ving'ombe vidhaifu sana. Wakashangaa ghafla vile ving'ombe vina nguvu. Nguvu imetoka wapi na hao watu wana njaa na ni wembamba? Kumbe wana nguvu ambayo inaitwa kiu. Wana nguvu inaitwa njaa. Ile nguvu inaitwa kiu na njaa. Wakawala wale ng'ombe saba walionona. Wakashangaa mkia unatafunwa, wakashangaa figo zinatafunwa, wakashangaa kichwa kinatafunwa, wakashangaa kila kitu kinatafunwa. Aha. Mwambie jirani yako ni njaa na kiu tu. Mwambie ni njaa na kiu tu. Hamna mtu asiyekuwa na kiu ukampa maji akanywa. Kwa sababu ili unywe unahitaji kiu na ili ule unahitaji njaa. Ukila ukiwa umeshiba utavimbiwa. Kwa hiyo unahitaji uwe na njaa ili ule. Na sisi tukila tutaki kuvimbiwa, maana ukivimbiwa nyo ni matatizo. Unakula unaacha space ili baadaye uone njaa ule tena. Sio ukapata matatizo ya tumbo. Ng'ombe saba wenye njaa, ng'ombe saba walionona. Nauliza tena, wangapi hapa wana njaa? Wangapi hapa wamenona? Mtu mwenye njaa anasema hapana, ninataka Mungu nikuone kwa namna mpya. Mtu mwenye njaa anasema hapana, kama watu walifunga na Mungu aliwaonekania na Yesu amesema jambo hili haliwezekani isipokuwa kwa kufunga na kuomba, na mimi ninaamini. Na mimi naamini jambo langu lazima nilifungie na kuomba hadi litokee. Mtu mwenye njaa anasema hapana, haya matokeo niliyoyapata semester iliyopita yanatosha. Ninataka level mpya. Mtu mwenye njaa anasema hapana, ninataka kuona Mungu akinitumia kama alivyowatumia mitume wa kwanza. Mtu mwenye njaa anasema hapana, ninataka na mimi nitabiri. Haiwezekani wengine wakatabiri, kwani hiyo karama ya unabii amepewa nani? Mtu mwenye njaa anasema hapana, hata mimi ninaweza kuwa mtu mkuu Tanzania. Mtu mwenye njaa aliyoshiba anaga huo mpango, anatafuta usingizi, maana shibe mwana mishale wa usingizi kulala. Mwenye njaa hawezi kulala.